Imba mama, imba. Mungu akubariki sana. Mashujaa wa imani yao. Amen, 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 amen. Uhuru wa Yesu. Amen.
Okanyiwa mwana ombe wa ikulu, aondila vino vive tata okanyiwe.
Wa ikolo, otile vino vive okanyiwe. Hallelujah. Asante Yesu. Amen, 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 amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu.
Uinuliwe Bwana, utukuziwe Masia, nani wako Bwana, upewe sifa kila muda, unastahili Bwana.
Asante Bwana Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mkombozi Mtakatifu. Tunakushukuru, tunasema asante tena kwa wema na uwepo wako mahali hapa. Tunakushukuru kwa kupokea wageni na tunapata baraka na neema kupitia wageni hawa. Tunaamini neno lako linasema ukipokea nabii na wewe unakuwa nabii. Ukipokea mwinjilisti na wewe unakuwa wa injili. Bwana Yesu upewe sifa. Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu.
Jina la Yesu Kristo tunawakaribisha wote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba tukiamini. Shangilia Yesu tena. Haleluya. Mubarikiwe na Bwana katika nyumba ya Bwana. Mungu atubariki sote.
Bwana anawapenda nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo tunaingia kwenye kipindi cha kupokea kwa kupokea neno kupitia uimbaji. Waimbaji mpo tayari? Mko tayari? Msimame kwanza kama mko tayari niwaone. Okay. Wasoda wa Yesu wapo, karibuni kwa wimbo. Bwana Yesu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tumejazwa na neno, tumehubiriwa na inabidi tuwe tunabadilika tukiambiwa neno la Bwana lina malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia kwenye kipindi cha kubarikiwa kwa njia ya utoaji. Tutaomba waimbaji tena msimame, wakina mama, wanajeshi wa Mungu msimame, msichoke, ili tuweze kutoa sadaka. Acha tuwekee chombo hapo ili watu wa Mungu wapokee baraka.
Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana kunabariki. Offering time is a blessing time. Wakati wa kumtolea Mungu ni wakati wa baraka. Come on. Tusimameni tuoneshe kama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatutawahi kuombea sadaka. Bado tungali tutaendelea sasa na kipindi cha kumsifu na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba katika kumsifu Mungu ndimo mlicho chakula cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengine wanachukua kipindi cha kumsifu Mungu na kumwabudu kama kipindi cha mchezo, lakini napenda nikwambie mwenzangu kwamba katika kumsifu Mungu mna kila kitu kilichochema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningehitaji watu wote tuweze kusimama ili tuweze kumsifu Mungu.
Haleluya.
Simameni watu wote wa Mungu tuweze kumsifu Mungu na kumwabudu, kwa sababu anayestahili sifa na shukurani ni yeye peke yake aliyekubali kutoa damu yake ili mimi na wewe na yeye tuweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Jamani, mbona tuoneshi furaha? Leo ni siku ambayo Emmanuel amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, vigelegele na makofi, twende kushangilia. Haleluya. Nani kama unaamini Yesu ni mwema kwako? Lazima wewe. Simama kwenye miguu yako, twende, twende, twende. Haleluya. Hey, yes. Tutamtolea nini huyu Mungu kama sio kumchezea? Haleluya. Yeah.
Bwana wetu ni wewe yule jana, leo na hata milele, na unaendelea kutenda kazi pamoja na watu wako.
Asante Bwana. Sema nasi Yesu. Sema nasi Bwana.
Tunakusifu, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu asiyelinganishwa,
Asante Bwana. Sema nasi Bwana. Oh Yesu.
aliyekubali kutoa damu yake ili mimi na marafiki zangu na wandugu zangu tuweze kupona.
Asante Yesu. Asante
Tunakushukuru Bwana kwa sababu upo na unaendelea kutenda kazi pamoja na watu wako. Tazama, katika dunia mna mabilioni ya watu, lakini umetuchagua sisi pamoja na wale wachache ili tuwe wamoja kati ya wale watakao endelea kusifu na kutukuza. Lazima tukuinue, lazima tukutukuze kwa sababu ndivyo ulivyo. Tunakusifu na tunalishukuru jina lako kwa sababu ndio jina pekee ambalo sisi wanadamu tulilopewa ambalo tutaenda kuokolewa kwao, ni jina lako tukufu ambalo ndio Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru, tunakusante kwa sababu wewe ni yote katika yote. Wewe ni yule usiyelinganishwa, ni wewe ni yule ambao maserafi na makerubi wanakuzunguka pamoja na wale wazee 24 wanasema uhimidiwe, utukuzwe, kwa sababu wewe ni yule uliyeziumba mbingu na nchi. Bwana, tunakusifu, tunakutukuza kwa sababu ndivyo ulivyo. Tunamkaribisha ndugu Faustin aweze kuombea sadaka na akumbuke mhubiri, aweze kuweka mhubiri wetu wa siku ya leo katika mikono ya Bwana. Karibu ndugu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Piga vigeregere kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu pamoja na kuchoka, neno la Bwana litaendelea kutangazwa. Hata mkilala usingizi, neno la Bwana litaendelea kutangazwa. Hata mkipenda kubaki nyuma, watangazao neno la Bwana wataendelea kuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mama kwa ajili ya neno. Na wakati mtumishi wa Bwana anaposimama lazima tushangilie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Same to you.
Ngapi wamebarikiwa?
Amen.
Sisi sote.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Tunamshukuru Mungu tena kwa kupata kibali na neema ya kusimama mbele yenu.
We thank God again to stand before you.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni neema tu ya Mungu.
Because it's just by the grace of God.
Na tunashukuru wote ambao walijitoa siku ya leo
And we thank you all for coming here today.
kwa ajili ya kumpenda Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutafungua Biblia zetu.
we'll open our Bibles.
Na wakati msomaji yuko nasimama kusoma, tutasimama sisi wote.
And when the reader is reading, we'll stand.
Tusimame kwa ajili ya kuheshimisha neno la Mungu.
Let's stand. Amen.
Tasoma kitabu cha Luka, Luka sura yake 2
We'll read Luke chapter 2,
mstari wake wa 10.
verse 10.
Yes.
Luka 2 mstari wake wa 10,
Luke chapter 2, verse 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
na wa pili atachukua Isaya.
And we'll read from Isaiah.
Lakini malaika akawaambia, msiogope, kwa maana tazama, nawaletea habari njema za furaha itakayokuwa kwa watu wote. Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Mwingine atasoma Isaya 9:6. Karibu msomaji, Isaya 9:6.
Tunasoma Isaya sura ya 6 mstari wa 6, anasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Amen. Amen.
Amen.
Tuikae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza neno fupi
We'll learn about a few words
ambao tunazoea kusema sema kila wakati.
that we talk about a lot.
Theme yetu ya leo
Our message for today,
tutazungumzia kwa ajili ya Christmas.
we'll talk about Christmas.
Amen.
Amen.
Tunaona shamra shamra dunia yote nzima.
We see everyone are rejoicing.
Tunaona watu wanapeana magift kwa ajili ya Christmas.
People are giving out presents because of Christmas.
Tutakwenda kuelewa leo Christmas ni nini, kwa sababu tunajua shetani ni mjanja, huwa analeta ujanja na kupotosha watu wa Mungu.
And so we'll understand what is Christmas. Because we know the devil is very he brings trickery to move the people of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena ametumia maandiko hiyo hiyo kwa ajili ya kupotosha wana wa Mungu.
He used the same Bible verse to deceive the children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona Christmas.
We see Christmas,
Christmas ambayo tunazoea kuisema kila wakati.
the Christmas that we know.
Hii Christmas ni sikukuu ambayo inafanyika kila mwisho wa mwaka.
It's a celebration every end of the year.
Amen.
Amen.
Kila mwisho wa mwaka watu wanasherehekea Christmas.
Every end of the year. People celebrate Christmas.
Mahali pote wanasherehekea Christmas.
Everywhere they celebrate Christmas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika Christmas watu wanakula vizuri, watu wanavaa vizuri.
In our Christmas, people eat good, they dress well.
Sijui hapa Marekani kwa sababu tumekwisha kuzoea kula.
I don't know, maybe we're just used to eating.
Amen.
Amen.
Tunaweza kushinda na njaa chakula kwa nyumba utasikia njaa.
Amen.
Amen. Lakini nyumbani hivi ni hatari.
Amen. Amen.
Watu kama wakule Christmas leo ni hatari.
Amen.
Watakulaumu waseme ah, huyo mtoto kuna roho mbaya, si ndio vile?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sikukuu ambayo inakuja pale, inafanyika kila mwisho wa mwaka.
It's a celebration that's there. It's made every end of the year.
Na huyo mwisho wa mwaka ni sikukuu ambayo inakwenda kusisimua watu kutambua na kujua
And this end of the year, it's a celebration that follows to know and recognize
ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
the remembrance of the birth of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya Christmas
The meaning of Christmas
ni ukombozi, kukumbuka ukombozi.
is salvation. To remember salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukumbuka siku ambapo Yesu alizaliwa, ambapo ukombozi ulishuka duniani.
To remember the day that Christ was born. That salvation came on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen. Praise the Lord.
Haleluya. Maana ya Christmas yake ya pili
The meaning of Christmas
ni kukumbuka upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
is to remember the love of God to men.
Kukumbuka upendo wa Mungu kwa mwanadamu
To remember the love of God to men
kwa kumtoa Yesu Kristo ili aje kuzaliwa kwetu.
by giving Jesus Christ to be born to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Katika Christmas
In Christmas,
ndiyo siku ambayo tunakuja tunakumbuka na kureflect.
it's the day that we remember and reflect.
Tunakumbuka jinsi wokovu uliingia duniani.
We remember how salvation came on earth.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu
Because
wakati ambapo Adamu alimkosea Mungu, mwanadamu alienda mbali na mapenzi ya Mungu.
at the time when Adam and Eve sinned, they went astray from the will of God.
Ukisoma Mwanzo sura yake ya 3 utasikia jinsi mwanadamu aliadhibiwa na Mungu kwa kumkosea Mungu, kwa kukosa utiifu.
When you read in the beginning, you'll see how Adam, how he sinned. Amen. How he sinned.
Mwanadamu akaadhibiwa na Mungu, alienda mbali na mapenzi ya Mungu.
Amen. He went far from the will of God.
Kukakuwa kabisa, kukakuwa kibambazi katikati ya mwanadamu na Mungu.
And truly there was a wall between man and God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka iliyopita manabii walitabiri.
The years that passed, the prophets prophesied.
Nabii Isaya akatabiri, Nabii Mika akatabiri.
Isaiah prophesied. Micah prophesied.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Balaamu akatabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Balaam prophesied about the birth of Christ.
Nabii mke Ana akatabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
And Anna prophesied of the birth of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walitabiri kwa ajili ya ukombozi.
They prophesied because of salvation.
Na siku ile ilipofika, siku ilipofika kwa kukamilisha ukombozi wa mwanadamu, malaika akamtokea Bikira Maria, akampa salamu za amani, akamwambia umebarikiwa, umechaguliwa kwa kukamilisha ukombozi.
And when the day came, to complete the salvation, the angel came to Mary and greeted her. He told her, you're very blessed. You're chosen to complete the salvation.
Asema utachukua mimba kwa nguvu ya Roho na utazaa mtoto jina lake Yesu.
You will be pregnant By the power of the Holy Ghost, and you'll deliver a baby Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona hii Christmas inakuja na mawede mbili, Christ and Mass.
We see Christmas. It has two words. It has Christ and Mass.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christ and Mass.
It has Christ and Mass.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana ya maneno haya mbili ni salvation.
The meaning of these two words is salvation.
Kristo amezaliwa pamoja nasi.
Christ is born to men.
Mkombozi amezaliwa ndani yetu.
The salvation is born in us.
Mkombozi amezaliwa kwa wanadamu.
The Savior is born in men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christmas.
Christmas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkombozi amezaliwa.
A Savior is born.
Salvation.
Salvation.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona siku hii ni siku ambayo tunafikiria, tunakumbuka fondation ya imani yetu ilianzia wapi.
We see that this day is a day that we think of. We remember the foundation of our faith.
Haleluya.
Amen.
Tunakumbuka foundation ya imani yetu.
We remember the foundation of our faith
Haleluya. Katika kiroho, katika kuzaliwa kiroho.
in spiritual realm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo siku ya Christmas watu wengi wamefanya ujanja kusema wamesherehekea tarehe 25.
And so Christmas, many people have tricked, saying they celebrate the 25th.
Sisi hatusherehekei tarehe 25, lakini tunasherehekea na kukumbuka kuzaliwa kwa Mkombozi, kuzaliwa kwa Emmanuel, kuzaliwa kwa Mungu pamoja nasi, kuzaliwa kwa Emmanuel ambaye Mungu mzima alifanyika mwili kwa ajili ya kukomboa wewe ambaye ulikuwa mbali ya mapenzi ya Mungu, anakusogeza tena karibu yake.
We don't celebrate the 25th, but we celebrate and remember the birth of a Savior, the birth of Emmanuel, the birth of Jesus along with us, the birth of Emmanuel, the real God that was made flesh so he could save you. You were far from his will. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna reflect.
We reflect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakumbuka jinsi foundation yetu iko, foundation ya Wakristo ya imani ilionekana pale Bethlehemu kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika hori ya ng'ombe, mahali pa takataka, mahali pa uchafu, mahali ambapo watu walidharau.
We remember where our foundation began. The foundation of Christians, of faith, became in Bethlehem in the birth of Christ. Amen. A place of dirty, a place of waste, a place that people despise.
Ndio kwa maana Mika alisema, ewe Bethlehemu, ewe Bethlehemu, katika majumba ya Yuda, katika miji yote ya Yuda, kwako kutazaliwa mkombozi.
That's why Micah said, hey Bethlehem, hey Bethlehem, in a small town, in the town of Judea, they'll be born a Savior.
Haleluya. Kwako kutazaliwa mkombozi.
Amen. They'll be born a Savior.
Bethlehemu ilikuwa ni kamuji kadogo, ilikuwa ni kamuji kakudharauliwa, lakini kwake Masia alizaliwa.
Bethlehem was a small town. It was a town of despising. But a Messiah was born.
Kwako Yesu amezaliwa ili akuje kukukomboa wewe, wewe ambaye ulikuwa unadharauliwa, wewe ambaye ulikuwa unakataliwa, wewe ambaye ulikuwa unashushwa chini, sababu ametufanya kuwa wana wake kwa njia ya Yesu Kristo.
Jesus was born to save you. You were despised. You were rejected. Because he's made us to be his children.
Sema mahali ulipo, natamani fanya injili mahali ulipo.
Say where you are. I want you to proclaim where you are.
Ambia jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu.
Tell your neighbor, you are a child of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona, tunaanza kudidimia kwenda kabisa, tunaenda kumaliza ni somo letu.
We see we're almost finished. We're almost finished.
Mungu wetu ni mwaminifu na mwenye uweza.
Our God is faithful.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna kufundisha uelewe kama tunakuya kureflect wokovu wetu, kwa sababu ulionekana pale msalabani, ulikamilisha pale msalabani, lakini ulianzia Bethlehemu kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
The birth of Christ teaches us for you to understand how we reflect on our salvation. Amen. Because it was complete on the cross. Amen. Amen.
Hata uoneshe matunda ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu Kristo azaliwe ndani yako.
Show the fruits of the Spirit, which is Jesus Christ.
Uishi maisha matakatifu, maisha ya repentance.
Live a holy life, a life of repentance.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya kumtegemea Mungu, maisha ya kutegemea Mungu katika Christmas ya leo.
A life of having hope in Christ. A life of hoping in Christ. In this Christmas, let God renew that covenant that you made with him.
Acha Mungu tena arenew ile agano ambayo alifanya na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha arenew tena ile agano ambayo alifanya na wewe na baba yetu Abrahamu.
Let God renew that covenant that he made with you and our father Abraham.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tutakwenda kusimama.
We'll stand.
Tutakwenda kusimama.
We'll stand.
Tutakwenda kusimama.
We'll all stand.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kujifunza maana ya Christmas.
We've learned about Christmas.
Tunakumbuka upendo wa Mungu kwetu.
We remember the love of God.
Tuache maisha yetu iwe maisha ya kutamaniwa, maisha ya Injili, ya kutangaza Injili ya Yesu Kristo.
Let's lay our lives. Amen. The life of gospel, of proclaiming The gospel of Jesus everywhere.
mahali pote. Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kuomba.
We'll pray.
Tutakwenda kuomba.
We'll pray.
Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru tena kwa kukumbuka kuzaliwa kwa mwana wetu Yesu Kristo ambaye alizaliwa pale Bethlehemu kwa ajili yetu. Na leo tuna reflect na kukumbuka kuanza maisha yetu upya, kuanza agano tena pamoja na wewe katika mwaka huyu ujao. Ewe Mungu, tunaomba utusaidie na tuwezeshe. Tunahitaji Roho Mtakatifu, nguvu yako Bwana endelee kutawala, iendelee kuonekana tena ndani yetu, ili tuzaliwe upya pamoja na wewe, tutembee pamoja na wewe Bwana siku zetu za maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kanisa tuliona ni vema, kwa sababu salvation, ukombozi ulianzia pale Bethlehem, na tunakumbuka ukombozi wa Yesu Kristo.
The birth of Christ. Salvation. Salvation began in Bethlehem. And we remember the salvation of Christ.
Kanisa lilizaliwa ama kanisa inaundwa kwa misingi kuzaliwa na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
The church was born. The church was founded on the birth and death and resurrection of Christ.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo
The birth of Christ
ndiyo mwanzo wa imani yetu.
was the beginning of our faith.
Na leo tunakwenda kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu na kuzaliwa.
And here we remember the death and resurrection of Christ and his birth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuikaa kwa makini kwa sababu katika kipindi hiki ni kipindi cha neema, ni kipindi cha kukumbuka maisha ya Yesu Kristo.
Because in this time is a time of grace, a time of remembering the life of Christ.
Ilikuwa ni maisha ya upendo.
It was the life of love.
Tunakumbuka upendo wa Yesu Kristo kwetu.
We remember the love of God.
Tutakwenda kuomba.
We'll pray.
Mtakatifu, mtakatifu
Holy, holy
ndiyo jina lako Jehova.
is your name, Jehovah.
Utukufu wa jina lako Bwana wetu Yesu Kristo,
The glory of your name,
ambaye uliyempaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kutangaza ufungulivu kwa waliofungwa na kuwafungua vipofu wapate kuona tena, na kuacha huru mateka walioonewa,
the one you anointed to preach the gospel to the poor, to proclaim deliverance to those who are captive, and to make the blind see, and free those who are held captive,
kutangaza mwaka wa neema uliokubaliwa.
to proclaim a year of grace.
Kwa huruma wako uliponya wagonjwa, ulilisha wenye njaa na ukakula na wenye dhambi.
By your mercy, you healed the sick, you fed the hungry, and ate with the sinners.
Kwa ubatizo na mateso yako na kuzaliwa kwako, kifo chako, ufufuko wako, ulilizaa kanisa na kutokomboa katika utumwa wa dhambi wa mauti.
In baptism and your suffering, and your birth, your death, and resurrection, you birthed the church and saved us from slavery of sin and death.
Ulifanya agano jipya nasi kwa ubatizo wa maji na Roho Mtakatifu.
You made a new covenant through baptism of water and the Holy Spirit.
Ndugu wapendwa katika Kristo, tunayo matumaini katika Yesu Kristo.
My friends, in Christ, we have great hope in Jesus, the birth of Christ, and death and resurrection.
Kuzaliwa kwake na kukufa na kufufuka kwake, nasi tuliomwamini tunatangaza kufa na kufufuka kwake hata siku atakaporudi kuchukua kanisa lake.
And those who believe, we proclaim the death and resurrection, even the day that he'll come to take the church.
Kwa hiyo wakati Yesu Kristo alipopaa mbinguni, alituandalia kuwa pamoja nasi siku zote za maisha
And so, when Jesus went to heaven, he promised to be with us all the days of our lives
kupitia nguvu ya neno lake na Roho Mtakatifu.
through the power of his word and the Holy Spirit.
Amena.
Amen.
Baba Mungu,
Amen.
mimina Roho yako kwetu, na katika zawadi hii ya mkate na divai, uifanye kwetu kuwa mwili na damu yake Yesu Kristo, ili tupate kuwa mwili wa Kristo uliokombolewa katika damu.
Send your Spirit on us and on this Gift, this bread and wine, make it be the body and blood of Christ, so we can be the body of Christ that was given for in the blood.
Kwa Roho wako Mtakatifu utufanye kuungana pamoja na Kristo, pia tuwe umoja sisi kwa sisi katika kazi yako mpaka Kristo atakaporudi.
By your Spirit, make us united with Christ and make us united as one in your work. Amen.
Tutakula meza moja katika karamu ya mwana kondoo.
We'll eat with him in the great feast.
Tutashangilia na kusema sifa zote ni zako, Mungu mwenye nguvu na utukufu wako milele na milele.
We'll rejoice and say all praises belong to him, the God of power and the glory. Amen.
Sababu ya mkate huu
The purpose of this bread
uliovunjika kwa ajili ya wengi ni mkate mmoja, lakini ni alama ya mwili wa Yesu ambao uliotolewa kwa ajili yetu, ambao uliozaliwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
that was broken for many, it's one bread, but it's a sign of the body of Christ that was given for us, that was born for us, for our salvation.
Alikufa kwa ajili yako.
He died for you.
Alizaliwa katika hori ya ng'ombe kwenye takataka kwa ajili wewe upate kuzaliwa upya, ili akufanye kuwa mwana wake.
He was born in the manger so you can be born again, so he can make you his child.
Alidharauliwa na kukataliwa ili mimi na wewe tuokolewe.
He was despised and rejected so we can be saved.
Alitusamehe dhambi zetu zote na kufungua katika vifungo vya mwovu shetani.
He forgave our sins and opened and held in freedom.
Kwa hiyo sisi hatuna tena watumwa, bali tuko huru katika Yesu Kristo.
And so we're no longer slaves, but we're freed in Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Ndugu mpendwa,
My beloved,
katika Christmas ya leo ukumbuke ukombozi.
in this Christmas, remember salvation.
Reflect maisha yako.
Reflect on your life.
Ishi maisha ya repentance.
Live a life of repentance.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nitakwenda kuomba.
I'll pray.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na mwenye uwezo. Tunakumbuka kuzaliwa na kufa kwako. Tunakumbuka ukombozi. Katika siku ya leo tunafanya tena agano upya na wewe. Baba, tufanye kuwa wapya mbele zako na mbele ya mataifa yote, ili siku moja utakaporudi na sisi tukulaki hewani. Kupitia jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Katika usiku ule
On that night,
Bwana Yesu alipotolewa, alichukua mkate akaumega, akashukuru,
when Jesus was given, he took the bread and broke it. He gave thanks.
akawapa wanafunzi wake,
He gave it to his disciples.
akasema, twaeni nyote mule, maana huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu na kwa wote.
He said, eat this, because this is my body that will be given for you and for everyone.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Do this in remembrance of me.
Pia akatwaa kikombe, akashukuru, akasema,
He took the cup. He gave thanks. He said,
twaeni, hii ni damu yangu,
drink this. This is my blood.
munywe nyote, ambayo itakayomwagika kwa ajili ya agano jipya.
Drink this. That will be poured for the new covenant.
Kila mnapotumia mnakumbuka kufa na kufufuka kwangu.
Every time you drink this, you remember the death and resurrection.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Do this in remembrance of me.
Mnakaribishwa nyote katika meza ya Bwana.
Amen. Alizarauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo, ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani.
Tunakaribishwa nyote kutumia meza ya Bwana.
Kwa agano ambayo Bwana ulifanya na sisi. Tunashukuru tena kwa kutumia, kwa kukumbuka kuzaliwa, kufa na kufufuka kwako, ambayo Bwana imetukumbusha agano. Tumeanza tena na wewe. Tunaomba Yesu tusaidie maisha yetu ya kufanana na wewe. Renew maisha yetu Bwana, renew maisha ya kanisa kupitia jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba tukishukuru. Amen.